Kutoa taarifa kwamba nchi yetu itapata ugeni wa Waziri Mkuu wa Ethiopia Dr. Ahmed Abiy ambaye anakuja nchini kwetu kwa mwaliko wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuanzia tarehe 29 mpaka tarehe 2, tarehe 29 mwezi wa pili mpaka tarehe 2 Machi. Kiongozi huyo anakuja kwa mwaliko wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nia ya ziara hiyo ni kudumisha na kuimarisha ushirikiano na uhusiano mzuri uliopo baina ya nchi zetu mbili. Na itakumbukwa kwamba nchi zetu zimekuwa na uhusiano wa kidiplomasia wa zaidi ya miaka 50 sasa. Tanzania imefungua ubalozi nchini Ethiopia kwa mara ya kwanza mwaka 63. Matumaini yetu ni kwamba ziara hii itajikita katika maeneo kadhaa ya ushirikiano. Kwanza, usafiri wa anga. Kwa mfano, nchi ya Ethiopia ni nchi ambayo imeendelea na imepiga hatua kubwa kwenye usafiri wa anga kupitia shirika lake la ndege la Ethiopian Airlines. Tumekuwa na mkataba wa ushirikiano katika eneo hili tangu mwaka 77, lakini ziara hii itatusaidia kupitia upya ule ushirikiano na kuimarisha. Tumeona manufaa makubwa ya ushirikiano huo kwa sababu katika miaka 6 iliyopita marubani 75 wa Tanzania wamepata mafunzo nchini Ethiopia na wahandisi wa ndege 23 pia wamepata mafunzo nchini Ethiopia. Tunaamini kwamba ziara hii itawezesha kufungua milango zaidi kwa marubani wengi zaidi na wahandisi wa ndege zaidi kujifunza masuala hayo nchini Ethiopia. Lakini pia ushirikiano mpya ambao tunatarajia uwepo na imara zaidi kati ya shirika letu la ndege la Tanzania na shirika la ndege la Ethiopia itawezesha shirika letu kujifunza na kujiimarisha kibiashara kama lilivyo shirika la ndege la Ethiopia. Eneo jingine ni eneo la mifugo. Kama mnafahamu, nchi ya Ethiopia ni nchi inayoongoza Afrika kwa idadi kubwa ya mifugo. Tanzania ni nchi ya tatu kwa idadi ya mifugo. Kwa hiyo nchi hizi zina nafasi kubwa sana ya ushirikiano katika eneo hili, na moja ya maeneo ambayo yatazingatiwa katika ziara hii ni ushirikiano katika eneo hilo la mifugo. Lakini pia tunashirikiana katika masuala ya ulinzi na usalama, ambapo nchi zetu mbili zinabadilishana askari kwa ajili ya mafunzo, na hilo linaendelea mpaka sasa, na tunaamini kwamba ziara hii pia itawezesha jambo hili kupanuka na kuimarika zaidi. Lakini pia kwenye kilimo, kwa maana utafiti wa kilimo na kilimo cha mazao mahususi, Ethiopia ina sifa kubwa ya kilimo cha kahawa na chai, na nchi yetu inalima kahawa na chai. Kuna fursa ya kubadilishana uwezo na uzoefu katika eneo hilo vile vile. Lakini pia nishati. Kama mfahamu, sisi tunaongeza kwa kiwango kikubwa uzalishaji wa umeme kupitia mabwawa tunayojenga ikiwemo la Julius Nyerere. Wenzetu wa Ethiopia na wenyewe wana mradi mkubwa kabisa wa uzalishaji wa umeme kupitia bwawa lao kubwa. Na kwa hiyo kuna nafasi kubwa sana ya kubadilishana uwezo na uzoefu katika eneo hilo pia. Lakini sisi pia ni wanachama nchi zetu mbili katika jumuiya ya kuuziana umeme ya Afrika Mashariki, East African Power Pool. Kwa hiyo kuna fursa ya ushirikiano pia katika eneo hilo vile vile. Lakini katika elimu vile vile kubadilishana wanafunzi kati ya nchi zetu mbili, kubadilishana uzoefu katika utengenezaji wa mitaala, lakini vile Tanzania kupata fursa ya kufundisha Kiswahili nchini Ethiopia. Hilo pia ni jambo ambalo litazingatiwa katika ziara hii ya Waziri Mkuu. Lakini vile vile kama mnavyofahamu, kuna swala la uhamiaji holela na usafirishaji wa binadamu. Mara kwa mara mtakuwa mmeona kwamba wananchi wengi wa Ethiopia wanapatikana nchini mwetu wakiwa wanasafirishwa kwenda nchi nyingine. Kwa hiyo moja ya ziara hii ni kuweka taratibu bora zaidi la kudhibiti uhamiaji holela ili utaratibu wa uhamiaji wa watu kupitia nchi yetu uwe wa mazingatio muhimu. Kwa hiyo ni ziara ambayo tunaamini itakuwa na manufaa makubwa. Mheshimiwa Rais na mgeni wake watakuwa na mazungumzo Ikulu ya rasmi ya kiserikali ambapo mambo yote haya yatazungumzwa. Kwa tuna matumaini makubwa kwamba ziara hii kama nilivyoeleza awali, itaimarisha na kudumisha ushirikiano na uhusiano mzuri uliopo baina ya nchi zetu ambazo hadi sasa zina uhusiano mzuri kupitia mashirikiano kupitia Umoja wa Afrika na taasisi nyingine ambazo sisi ni wanachama.